Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni nani ni msanii ambaye ana utajiri mkubwa, lakini swala hili leo limeweza kutatuliwa na Forbes, ambapo wameweza kutoa takwimu mpya ya tajiri msanii ambaye anaongoza kwa Afrika Mashariki, na msanii ambaye ameweza kutajwa kuwa ni tajiri kwa sasa ni msanii Harmonize ambaye ameweza kutajwa kuwa na utajiri wa takriban bilioni 16 za Kitanzania, ambapo tunaona Diamond Platnumz ana utajiri wa bilioni 11 na Harmonize ameweza kumzidi kwa utajiri wa bilioni 5 nzima. Na tunafahamu Harmonize ameanza muda mfupi tu kwenye muziki, lakini sasa hivi tayari utajiri wake umeshakuwa mkubwa kutokana na kwamba amekuwa akifanya kazi zake vizuri na zimekuwa zikiuza tofauti tofauti, na sasa hivi ameweza kutajwa kuwa ndio msanii tajiri namba 1 Afrika Mashariki baada ya kutajwa au kukutwa na utajiri wa bilioni 16 za Kitanzania. Hili ni suala kubwa sana kutokana na kwamba tayari inaonekana muziki wa Bongo Flava unaweza kumlipa msanii Harmonize, lakini pia wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya muziki. Nini maoni yako kuhusiana na suala hili la Harmonize kuweza kutajwa au kuingia katika listi ya top 10 ya wasanii wakubwa ambao wanalipwa mshahara, ambao wanaingiza fedha nyingi kupitia kazi zao za kimuziki? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.